Ameongelea George Mwenisongole habari ya TRA kuhusu masuala ya EFD. Mheshimiwa Spika, jambo hili tutalileta tutakapokuwa tutashauriana masuala ya finance bill na wenzetu wa kamati ya budget. Tutakubaliana yale masuala ambayo tunahitaji yafanyiwe marekebisho ya kwenye sheria inayofuata, tutafanya hivyo. Mheshimiwa Spika, kwenye hili niweke tu kumbukumbu sawa na niwaombe waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, hapa nchini tunapokuwa tunajadiliana masuala ya kodi, mimi nawashaurini sana tuache kujadili watu, tujadilini kazi wanazofanya, kwa sababu kodi zinatozwa kwenye shughuli inayofanywa, kwenye faida inayopatikana kwenye shughuli inayofanywa. Mheshimiwa Spika, haya masuala ya kwamba huyu ni maskini ni mambo very subjective, ni mambo ambayo ni magumu sana kusema huyu ndio aliye maskini hasa. Ni mambo magumu sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa George alikuwa anasema kuna siku serikali itatoza hata wafugaji. Mheshimiwa, hatujaomba bunge lifanye hivyo, ila mimi ukiniuliza maoni yangu, hata hao wanatakiwa watozwe. Na sababu ninayo. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Spika? Leo hii kuna baadhi ya wafugaji, na mimi nimetokea jamii ya kifugaji, kuna baadhi ya wafugaji ambao ana ng'ombe 1000, ana ng'ombe 2000, ana ng'ombe 3000, ana ng'ombe 5000, ana ng'ombe 10,000. Mheshimiwa Spika, mimi kwa utashi wangu ukiniambia kwamba nikachukue kodi ya mwalimu wa shule ya msingi ili nikajenge josho la mtu mwenye ng'ombe 10,000 kwa sababu eti mfugaji ni maskini, tutabishana mpaka asubuhi, sikubaliani nayo. Huo ni mfumo, utaratibu huo ni mfumo unaosababisha mzigo wa kodi ubebwe na wachache kwa kigezo ambacho si halali. Tunataka bwawa la mifugo ya mtu mwenye ng'ombe 10,000 lichimbwe kwa kodi ya nesi. Kuna mfanyakazi analipwa 300,000, 300,000 kwa mwaka ni 3,600,000, anatozwa kodi. Halafu tunataka mtu ambaye akiuza mauzo yake akapata milioni 50, tumwache kwa sababu yeye ni mkulima, tumwache kwa sababu yeye ni mfugaji. Hii si haki.
Nukta TV.